Tunaweza tukasema kwamba na Mheshimiwa Waziri tulienda tukamshukuru kwamba atusaidia na wasanii wamelipwa bilioni 2 na milioni 185 wamelipwa. Namuona FA jana alikuwa anaangalia Manchester United, AY mke kajifungulia Ulaya. Kwa mtoto wa AY ni Mmarekani, kwa sababu unaweza ukawa huelewi thamani yako kama ambavyo Anti Sadaka alikuwa anaeleza, lakini kama msanii maisha yako yanaweza yakabadilika kwa kazi yako, na mifano tunayo, mifano tunayo. Sio kwamba tunazungumza kwa watu ambao wanaishi dunia nyingine na sisi hapa. Wakina Masanja ni wenzetu, wakina AY wote ni wenzetu, na wote wamefanya kazi ya sanaa kama mnavyofanya nyinyi, lakini ndio iliyowatoa. Sasa wewe unaweza ukakaa tu kwa kutumia vidole vyako ujiulize kwamba shilingi bilioni 2 na milioni 185 ni kiasi gani kwa kazi ya nyimbo mbili, dakika moja na usije mjini. Nikawa namtania FM, nikamwambia kwa mimi nisingekuja mjini sasa, ningebaki zangu Chekereni. Lakini tulikuwa tuna mkataba, tulisajili kazi, na kazi yetu mahakamani ilikuwa ni rahisi kuonyesha mkataba wetu na kuwaambia tuonyesheni mkataba wa kutumia nyimbo zetu. Wao hawana. Wana mkataba na mtu mwingine huko anaitwa Sony. Tukamwambia sisi Sony hatumfahamu, hatuna mkataba naye. Kwa endapo wangekuwa wamesaini ile mikataba mingi ambayo wasanii wengi wa muziki na wenyewe walisaini na watu walikuwa wanaitwa Spice, wasingefanikiwa kwa sababu hiyo mikataba ilikuwa imezagaa sana. Lakini nashukuru Mungu kwamba waziri na yenyewe alishaliona na tumekuwa tukiwakumbusha kuto kuingia mikataba ambayo ni ya jumla. Kuna mtu alilipwa dola 60,000 kwa sababu alikuwa na mkataba wa matangazo. Ule mkataba ukaisha baada ya miaka miwili. Kwa hiyo mabwana wakaendelea kutumia ile tangazo. Kwa mimi akaja kwangu akaniambia, bro bwana, hapa nilikuwa na mkataba wangu na kila kitu umeisha, lakini bado matangazo yangu yapo. Nilichomwambia nikamwambia, sio cha kufanya, tafuta vijana wale wale fans wako, waambie kila wakiliona hilo gari lina bango lako, walipige picha alafu wakutumie DM, bro tunakuona, bro umetisha. Kwa hiyo tukafanya ile kazi kwa mwezi mzima, yaani mafano wale tukawageuza kwamba ndio data collectors. Wakati wewe unafurahia likes, sisi wale huwa tunawatumia kwa kazi nyingine nyingi nyingi tu.
Press release.
Ukitaka kupata taarifa za vijana au Tanzania wanafikiria nini, kuna watu wa aina gani, nenda Instagram post kitu cha kipumbavu, alafu angalia wana comment nini, utajua vizuri kabisa. Kuna watakao kutukana, ambaye hakujui anaamka tu, wewe nini, angalia ulivyovimba, mwenye sura huna. Sasa unajiuliza huyu mimi nimemkosea nini? Lakini you can use that to collect information. Kwa hiyo tulichofanya sisi tukakusanya zile pale, tukaprint zote. Nyingine nikaambiwa ndio kutumia kwenye WhatsApp na kila kitu. Baada ya mwezi tukawafuata. Tukamwambia jamani, mbona mkataba ulishaisha? Na ilikuwa ni kwamba ndani ya mwezi mmoja mteremshe matangazo yao Mbeya, Iringa. Kwa tukafanya coverage ya nchi nzima mpaka Bukoba, kwa sababu ile magari yalikuwa yanasambaa, yanazunguka. Tukadai bwana, sasa tukaambia bwana, sikilizeni, sisi hapa tunataka kama dola 100,000, tukashuka shuka mpaka tukapata dola 60,000. Basi sura sio yangu, mimi sijui kuimba, sijui kuigiza, nikalipwa dola 15,000, yule akachukua dola 45,000 yake. Vizuri tu. Sio kwa sababu alikuwa nayo kabla au sio kwa sababu alipokuja kwangu mimi alinilipa au nini, lakini tuliweza kumshauri na kumtengezea kesi yake na akapata haki yake. Kwa ni mifano ambayo ipo. Sasa haya yote utayaweza tu endapo utakuwa proactive. Proactive tunasema kwamba usiingie kwenye makubaliano au mahusiano yoyote ya kibiashara kabla hujapata ushauri wa kisheria. Huo ndio msingi wa mada yangu. Chochote, njoo tufanye kazi, tuact filamu. Mwambie sawa, Zungumzeni, fanya zile negotiations za mwanzo, utanilipa shilingi ngapi, natarajia nini na kila kitu, and then mwambie sasa, ngoja nitafute mwanasheria atuwekee makubaliano yetu haya kwenye maandishi, kwa sababu hata sheria yetu inataka makubaliano yote kwenye uigizaji yawe kwa maandishi. Hilo ni takwa la sheria, ni takwa la kisheria kwamba makubaliano yote yawe kwenye maandishi. Kwa hiyo usidharau ukasema hii hapa naenda kucheza si ndogo tu, tutakubaliana nitalipwa 200,000 300,000. Kuna mtu alikuja msanii amefanya kazi yake 6 years ago. Ile kazi imeenda kutumika kama documentary Ujerumani. Amekaa anashangaa kazi yake, yani mwenyewe anajishangaa kwamba kazi imetumika Ujerumani. Sasa alipokuja kwangu nikamuuliza, ulisajili? Hapana. Uliilinda vipi kazi yako? Hakuilinda. Yule ambaye ulifanya naye ile kazi, kwa sababu aliyeitoa ni producer, nadhani mnamuita producer, mtu mwingine, yeye ndio katoa. Ulikuwa na mkataba naye? Hapana. Lakini kazi ni ya kwangu na mimi ndio nimeimba. Sasa lazima mtambue kwamba kuna tofauti ya wewe kuigiza na wewe kumiliki kazi yako ya uigizaji. Hawa ni watu wawili tofauti. Unaweza ukaigiza wewe vizuri kabisa, lakini mmiliki nikawa mimi. Chochote kitakachopatikana kwenye ile kazi wewe hakikuhusu, kwa sababu mimi ndio mmiliki. Sasa unapofanya kazi yako ni vyema haya mambo ukayaweka mbele zaidi ili kulinda kazi zenu. Na masuala haya mnaweza mkaona hayana umuhimu kwa sasa hivi, lakini huwa yanakuja kuwa na effect miaka 30 40 ijayo. Na kesi moja nafanya, msanii alifariki sijui mwaka gani yule pale, nililetewa. Kuna kesi ambazo zikienda BASATA wananiletea niwasaidie kuwashauri. Anayedai ni mtoto. Mtoto ana miaka 50. Kwa hiyo unaweza uka imagine kwamba mbona mtoto mjukuu sasa, sio tena mtoto, mjukuu ndo anakuja kudai kazi ya bibi yake, kwa sababu kazi yako kisheria inaishi miaka 50 baada ya kifo chako. Kwa miaka 50 sheria inailinda beyond. Sasa miaka 50, mbona mimi, wewe na wengine wakina Dude hapa hatupo, watakuwepo wajukuu. Sasa mfikirie huyu mjukuu ambaye baada ya miaka 30 anaweza kufaidika kwa kazi yako wewe. Kwa ili afaidike nayo lazima kuwe kuna mkataba. Tumeona mikataba ya kina Charogaro, ya kina Mzee Majuto. Sawa. Saa nyingine unaona kabisa kuna haki inaporwa, lakini ukishaitisha mkataba unagundua kwamba huyu hawezi kutoka kwa sababu mkataba unambana. Sasa unamuuliza msanii kwamba huu mkataba wewe uliusoma? Anakwambia unajua bro, huyu alikuja akaniambia atanimanage, akanilipia nyumba miezi 6. Kwa hiyo sasa mimi nilichelewa tu siku moja kwenda pale, ndio amevunja mkataba. Lakini unamsomea sasa alichokubali, unaambia mlikubaliana hiki na hiki na hiki. Hiyo haiwezekani. Sasa haiwezekani vipi? Umesaini kwamba tukivunja mkataba, show zako zote zinazofuata kwa miezi 3, ukifanya show popote lazima yanayoendana na mikataba.
Na kuna video moja sijui nimeifutaje, ni ngumu.
Nitatoa mifano michache ili kuonyesha umuhimu wa mikataba kwa wasanii kwa ujumla.
Nimefutaje?
Kwa sababu bahati nzuri naona baadhi ya wateja wangu wapo huku, sitawataja majina, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao mikataba imewatoa kwenye matatizo au imewaingiza kwenye matatizo. Kuna rafiki yangu mmoja ni msanii mzuri sana. Siku moja nimekutana naye pale High Court. Amekuwa mwekundu kabisa. Namuuliza nini? Ananiambia bwana, nina kesi hapa ina kama mwaka wa 3 sasa. Haishi. Kuna kijana mmoja alikuja kwangu akaniomba nimsaidie kuproduce movie yake.
Akanipa milioni 2 sijui na nusu. Baadaye ikapanda ikashuka, tukashindwana.
Eti.
Amenileta mahakamani, Mahakama Kuu.
Kitu
Ameshamlipa shilingi milioni 1, bado alikuwa anatafuta hiyo
Nikuachie nikachukua nyingine. Bado upo?
Mimi.
milioni 1.5 iliyobaki, lakini yule kijana.